Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Mbona jiji la mtoto? Mike, boss. Mbona jiji la mtoto?
Jamani, huko si tuna nani?
Saidieni basi. Nani? Ana akimsaidia
Kimsalia machozi.
Karibu Tanzania.
Bana, asante sana.
Naam, sasa hivi umerudi inamaanisha nini yani? Nini kimekurudisha Tanzania?
Kwanza ni nyumbani, alafu pia nimemisi upepo wa Kitanzania.
Oh yeah.
Yeah.
Kwanza hongera sana bwana. Mtoto na mtoto kwanza.
Kwa lipi kwanza? Ah, okay. Yeah.
Ulipata mtoto na mpaka sasa hivi tulitegemea yani kwamba pengine uje naye.
No, kwa sababu mipango ya kuishi pamoja kivile haiko, kwa sababu mtoto amepatikana tu basi amepatikana, lakini hakuna mipango ya kuishi pamoja. So kama atajisikia kumleta mtoto kuja kusalimia ni vizuri, ama itakuwaje? Kwa sababu tumekutana kwenye mazingira ya kukutana, si kwa mipango.
Nisema kuishi pamoja alipo katika utaratibu, alipo katika mipango.
Yeah, mtu unaweza ukazaa mtoto na yani ikatokea, au sio?
Okay.
Lakini kama itakuwepo mipango ya kuishi pamoja, basi watu wataelewa, watafahamishwa.
Yaani kwa kauli hiyo tunahisi kwamba pengine hamko katika mahusiano mazuri wewe na mwenzako.
No, sio mahusiano mazuri eti kwamba tuongee na nini, hapana, lakini hakuna mipango ya endelevu. Sijui umenielewa? Hakuna mipango endelevu.
Oh yeah.
Labda nifupishe hivyo tu.
Okay. Na kingine ambacho ningependa kufahamu, kwanza kumleta huku ataamua yeye ama ni mipango ambayo mnafaa mkubaliane kama mnataka kumuona mwanangu aje Tanzania.
Inategemea na tutakubalianaje, kwa sababu mimi sasa hivi naishi kule na huku. Kwa hiyo ninaamua mwenyewe kama tutapanga, tutakaa, tutaelewana, bwana tuende Tanzania tumpeleke mtoto akaone, akamwone bibi yake, akamwone shangazi, ndugu na vitu kama hivyo, ni vizuri.
Okay, jina kamili la mtoto tunasikia anaitwa Mia. Nataka kusikia jina kamili la mtoto.
Yeah, anaitwa Mia Hussein.
Mia Hussein.
Yeah.
Okay. Na ule mchezo wako ulikuwa unacheza vipi siku hizi? Tuone zile kashikashi za mchezo.
Kama hauna habari, baada ya miaka 4 nakwenda Olympic, nafanya Olympic China, Beijing. Kwa hiyo nitashiriki kwa mara ya kwanza kwenye Olympic kwa kupitia skiing.
Oh yeah.
Yeah.
Naam, umekuwa nje ya Bongo na kuna vitu vimetokea Bongo.
Okay.
Kuna maandamano, kuna misiba imetokea.
Yeah.
Kuna nafikiri kuna baadhi ya misiba pengine una taarifa nayo. Pengine ni msiba upi ambao ulikuwa kwanza wewe kuupata na pengine uliupokea vipi kama wewe mwanasanaa na Mtanzania kwa ujumla?
Watu wamefariki na ni kawaida kwa watu kufariki. Kwa mfano, unajua tunajisahau kwamba tunahisi kwamba hakuna kufa. Mtu unajisahau kabisa, unatembea kwenye ardhi kama ya kwako vile. Wakati hii tu ni kama tumekopa, tunapita njia. Wanajisahau, kwa hiyo tunajisahau vitu vingi, tunamsahau Mwenyezi Mungu, tunasahau na vitu vingine. Mimi nimesikitika tu kumpoteza mrembo, dada mzuri Agnes. Yeah, nimesikitika pia kumpoteza Jebi. Vitu ambavyo ukisikia kwa mtu ambaye anafahamika unastuka. Kiasi kwamba hata mimi nikija nikipotea watu wengine watashtuka vile vile, hata kama siko kwenye mainstream hivyo au vipi. Kwa hiyo ni kwamba tu nishaitambulisha Tanzania, nishaubeba muziki kuufikisha maeneo fulani. Kwa hiyo nikija nikipotea hivi lazima watu washtuke. Kwa hiyo nimeshtuka, mimi nilikuwa niko nje, nimeshtuka kwamba da, Jebi amepotea, Agnes amepotea. Watu wamelia, wamefuta machozi leo. Unajua mtu akifa siku mbili siku tatu atamsahau. Yeah, na tunasahau yote yani yale ambayo uko ukisita ni lazima nirudi kwa Mwenyezi Mungu niokoke wengine na nini, mtu anasahau siku mbili tatu tu.
Na kingine pia tukiashiria masuala ya misiba, kwa hiyo tumeona kweli umegusa, lakini pia kuna kingine ambacho nadhani ulikiona kimetanda mitandao, kwa sababu mnapokuwa nje ya nchi mara nyingi sana mnaifuatilia Tanzania kwa njia ya mitandao.
Yeah.
Uliona kukutana kwa Diamond na Alikiba msibani, walishikana mikono na watu walipokea lile, wewe ulilipokeaje?
Da, mimi niliona kitu kizuri kwa sababu Yale madume mawili yamekutana pale, au sio? Yameshikana mikono. Mimi nimefurahi yani kuona kwamba hata ile tu kukutana, unajua tunasikitika misiba inatokea, lakini mimi nashukuru kwa watu kama wale kukutanishwa kwenye sehemu kama ile ya msiba. Yaani kitu pekee ambacho kinaweza kuwakutanisha wale, umeshanielewa? Yaani ni kitu pekee kinaweza kuwakutanisha wale jamaa wawili. Kwenye mazingira ya kawaida sidhani kama wanakutanaga. Na hata kama wakikutana sidhani kama wanasalimiana. Kwa hiyo mimi naona tu ni safi, wamesalimiana. Kila mtu kaenda pale kwa anavyomjua Agnes. Yeah, kwa upande wake. Kwa hiyo iko sawa sana ile.
Lakini pia nadhani unapokuwa nje na matukio kama yanapotokea, unaona kuna hali ya ushirikiano. Nadhani ushirikiano upo kwa kila ambacho kimetokea kwa kipindi kifupi, misiba na matukio mengine kama hayo.
Yeah.
Ushirikiano katika sanaa kwa ujumla, asilimia ngapi unatoa kwa watu ambao kwa jinsi wanashirikiana?
Kusema ukweli ni sio mnafiki. Unafiki ndio umejaa kwenye misiba na kwenye vitu vingi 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 ambavyo vinatokea kwa watu maarufu. Hakunaga real, mtu anakwenda na real kabisa kwamba hapa kuna kitu kimetokea. Mtu wachache wa kuhesabu ndio utakuta wako hivyo. Lakini wengi wao waliojaa wanaenda kutafuta kiki tu. Na wewe mwenyewe umeona kiki zilivyo, watu walipopata kiki mzee kwenye misiba.
Kiki msibani.
Kiki msibani, watu wanatafuta kiki na kweli watu wamezipata. Watu wame trend ile mbaya. Yeah, kitu ambacho sio kizuri. Mimi sidhani kama ni kizuri. Nadhani tuache kwanza unafiki. Unajua sisi ni wanafiki sana. Kwa hiyo tungeacha unafiki alafu ndo nadhani tungekuwa tuko sawa.
Okay. Sawa, lakini tunajua Hussein Machozi kila anapokuja Bongo lazima aje yeye, alafu aje na kitu cha mashabiki wa muziki wake ama sanaa yake kwa jumla.
Yeah. Yeah, of course. Yeah.
Mara hii umekuja na nini?
Okay, kwanza nizungumzie nyuma kidogo. Sweet Melody watu wameiona. Sweet Melody watu wameiona na ilivyokuwa. Nadhani nimekuja na vitu ambavyo wewe mwenyewe ukikaa huwezi kuamini. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikaongea sana. Nataka tu niache kazi zungumze. Unajua mimi sitaki kuongea kwa kiki kwa vitu vingine kwamba jamaa anaongea sana na vitu kama hivyo. Mimi sitoagi ngoma na kiki mzee. Mimi naachaga muziki wangu ndio useme. Yeah, kwa hiyo muziki wangu utasema soon. Yeah.
Yaani kwamba sasa hivi tusitegemee kwa sababu ushafika Bongo, kipi kitatokea?
Sasa hivi ni balaa tu. Mimi sina muda wa kupoteza kwa sababu ninayo. Hata hela pia ninayo. Kwa hiyo hivyo lazima tu mambo yaende.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, sasa kingine ambacho mimi natamani kufahamu kwamba kwa sababu unapoona safari yako mizigo imekuwa ni mikubwa sana, mpaka nahisi kwamba inawezekana umekuja na mtu sema hajatokea hapa tujamuona. Umekuja peke yako ama kuna mtu mmoja naye?
No, niko peke yangu kabisa.
Mbona mizigo ni mikubwa?
Mizigo mingi kwa sababu ya watu wawili. Kuna Mama Zakia na Zakia.
Umekuja na mizigo yao, umekuja na wao na mizigo yao.
No, yani nimekuja na mizigo yao. Humu kuna Mama Zakia na Zakia. Kwa hiyo ndo wamenibebesha vitu kama hivi.
Kama
Yeah. Sijui unamjua Mama Zakia lakini ama okay, safi.
fahamu mama watoto kawaida.
Safi sana, safi sana.
Okay. Alafu anachukuliaje kupata mtoto nje?
Alright, ni mistakes ambazo huwa tunakaa tunazungumza, kwa sababu sio kwamba mimi tu ninayemkosea, hata yeye pia ananikosea. Kwa hiyo tukiwa kama binadamu wa kawaida huwa tunakaa tunazungumza na tunaendelea. Yeah.
Ndio maana ukawa unasema kwamba tukikubaliana mtoto atakuja Bongo.
Yeah.
Ndio maana ukawa umesema hivyo.
Yeah, kuna maana nyingi kwenye hilo kauli. Kwa hiyo cha kufanya tu ni kwamba sisi ni binadamu, tunatenda na siku zote tunaishi, au sio, kwa haya matendo tunayotenda. Kwa hiyo mimi sidhani kama nimekosea sana, kwa sababu ukiangalia mimi sio wa kwanza kuzaa nje. Umeona, na hata yeye mwenyewe sio kusema hajawahi kunikosea, kashanikosea mara kibao na mimi nimemkosea mara kibao. Kwa hiyo tunaendelea na watu mkikoseana mkaelewana ndo maisha yanazidi kuwa mazuri.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu mnakuwa mnajuana sana, kwa hiyo hakuna sababu ya kudanganyana tena mkishakuwa mmedanganyana. Yeah.
Asante, mimi nimeielewa vizuri kwamba inawezekana sana sasa hivi bado uko katika mahusiano mazuri na mama watoto wako wa kwanza, ila huyu Mia ametokea katika safari za kwenda Italy tuseme.
Yeah. No. Mambo hutokea, siwezi nikasema yametokea kwa sababu mimi nilikuwa niko Italy. Yanatokea mambo, mimi sipangi, Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Ila usije ukawaza mzee, mimi na Mama Zakia siku moja tukaachana. Tuna miaka 10.
Tuna miaka 10. Sasa unaachanaje yani?
Okay. Kwa alikupongeza ulipopata 100, ulipompata 100.
Yeah. No, kuna vitu vilitokea kwero za pale hapa na pale ambazo yani sio sawa sana kuvisema kwa watu, kwa sababu mimi napenda kufanya maisha yangu yani vitu ambavyo havihusiani na muziki viwe chimbo na mambo yangu ya muziki yanatoka. Sema unakuta sometimes vinatokea tu vitu kama hivyo, mambo yanasambaa, kwa sababu mimi tayari ni mtu maarufu. Kwa hiyo sipendi kuongelea sana mambo yangu yale ya ndani, mimi na Mama Zakia tunayajuaga wenyewe.
Okay. Sawa, lakini tuje kwenye post. Post ya mtoto uliweka alafu ukaitoa. Post Instagram, baada ya muda ukaitoa.
Okay, mimi huwa na post vitu vyangu na natoa. Umeona, post ya mtoto ukweli ni post na nikatoa kwa sababu ile ni damu yangu. Siwezi nikasema ni post kwa sababu tu niko na Mama Zakia. No, lazima ukweli ukae kwenye mstari. Mimi sio mwongo. Kwa hiyo hata nikidanganya kesho kutwa tu lazima itakuja kutokea. Kwa hiyo sidhani kama inafaa sana.
Sasa kwa asilimia mawasiliano baada ya kuwa umepata mtoto wewe na Mama Zakia, pengine umekuja na zawadi kwa ajili ya kupoza hasira za kila ambacho kilitokea ukiwa nje ya nchi.
Si tushapozana kitambo. Na zawadi ni kawaida yangu kumletea Mama Zakia na kawaida yake kunipa zawadi. Kwa hiyo hii zawadi sio kusema kwamba nampoza Mama Zakia, ataniona mtu wa ajabu sana kwamba leo ndo nampoza na zawadi.
Mimi sijaridhika kikweli.
Kwa nini?
Kuna kitu kiko nyuma unatuficha usiku.
Kwa nini?
Yaani kwamba inawezekana wewe na Mama Zakia hamko vizuri, sema umekuja kuyaweka sawa.
No. Mimi na Mama Zakia tuko sawa na hatuwezi kutokuwa sawa. Kugombana ni vitu vya kawaida. Mimi nadhani hata wewe na mtu wako saa zingine huwa mnazinguana. Yeah?
Okay, ama imeruhusiwa kwamba mke zaidi ya mmoja kwa kutoka Kiislamu, insha Allah.
Yeah, kama una uwezo unakuwa hivyo, lakini mimi sijapanga kuwa hivyo. Sijapanga kuwa hivyo. Mama Zakia ndio mtu ambaye pekee ndio mchaguo kwenye maisha yangu, au sio? Kwa hiyo huyo ndio atabakia. Kama itatokea itatokea, kwa sababu kwenye dini pia tumehalalishiwa.
Ila ujaipokea sasa hivi inaonekana aliyebaki kwenye mawazo yako ni Mama Zakia.
Na ataendelea siku zote. Sio aliyebaki tu. Kama nilivyokuambia mwanzo, hatuna mipango ya kuishi. Yeah.
Oh yeah. Sawa, so kwa ujumla sasa hivi mashabiki wa muziki waanze kumfuatilia Hussein Machozi kuanzia muziki mpaka Olympic.
Yeah, sure.
So safari ya muziki kwa sasa hivi tuambie ambacho kiko jikoni. Mimi najua ashafanya kitu combination sana.
Alright, na msije mkasema kwamba baba nasema Olympic kwa sababu ya kiki. Kuna kiki nyingi zimetokea hapo, watu wameshapiga mavideo ya hatari vyumbani nini kwa sababu tu za kutoa ngoma, watu wengine wamesingizia ugomvi, au sio? Olympic ni kitu ambacho kiko kimenyooka, na utasikia tu siku moja Hussein anapeperusha bendera ya Tanzania China kwa sababu ya mchezo wa skiing. Mimi huwa si joke na sina utani na sichezei watu. Yaani sichezi na akili za watu. Mimi huwa nimeenda nimenyooka. Kama nilivyokuwa sipendi kuchezewa kwenye akili yangu, na mimi sipendi kucheza na akili za watu vile vile. Kwa hiyo sitanii wala sitafuti kiki na watu watasikia.
Okay.
Yeah, muziki utabakia kwa muziki na muziki tu.
Okay, safari imekuwa ni kubwa na naona wasanii mnaingia katika upande wa michezo. Diamond Platnumz kapanda shaka Coca-Cola, kwa maana kwamba atakwenda ameshiriki kuandaa wimbo wa kombe la dunia. Na tuna asilimia kadhaa kwamba kuna uwezekano mkubwa akaenda Russia.
Yeah.
Na wewe pia unaona, tunaona mwelekeo ndio huo, safari zinabadilika, mnaenda kuwakilisha taifa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Taarifa za Hussein Machozi tumezipokea. Zako za Diamond Platnumz kwenda kombe la dunia, Hussein kazipokeaje kama Mtanzania lakini pia kama msanii wa Bongo Flava?
Mimi kwanza nilitaka hata nishukuru yani kwa Mwenyezi Mungu asikie kwamba Bongo Flava inavyozidi kutoboa. Yule jamaa, kitu ambacho mimi namshukuru na siku zote nitaendelea kumpigia saluti, mchizi huwa anathubutu. Ni mtu wa kuthubutu, yani huwa asemi semi, anathubutu na akifanya kitu anahakikisha kimenyoka. Umeona eh? Kila msanii ana sifa yake na kila msanii ana mapungufu yake, na sio msanii tu, binadamu yote ana mapungufu na mazuri yake, si ndio? Kwa hili kiukweli, wacha tu niseme big up na salute sana kwa kufikisha muziki wetu huko ambako unakotaka kufika. Yaani hizo ni level zingine. Yeah. Yeah, hicho sio kitu cha kubeza, ni kitu kikubwa. Yaani kitu kikubwa ambacho Sidhani hata nikimuona nimwambie nini. Yaani kwa jinsi alivyotusua, unajua katusua kweli kweli yule jamaa.
Sawa, Hussein Machozi. Lakini pia kuna sheria sasa hivi Bongo.
Yeah.
Upande wa sanaa. Umekuja pengine unaweza kuwa hujajua makala iliyopo.
Okay.
Mimi nimefuatilia sana.
Okay.
Watu wanafungiwa na vitu vingine kama hivyo. I'm sure kuna vitu ambavyo umejifunza kwa matukio ambayo yametokea Bongo na kuna vitu unaenda kuzingatia.
Okay.
Unazingatia kitu gani?
Acha nikuokote mic kwanza. All right.
Tuzungumzie upande wa sheria.
Okay.
Sheria Bongo sasa.
Sheria kiukweli ni kwamba nimezisikia, na wewe ukiwa kama mtu ambaye sio umezaliwa juzi unafuatilia muziki wangu sana. Sidhani kama umeshawahi kuona mambo ya ajabu ajabu kwenye muziki wa Hussein Machozi. Always hata ukijaribu kufuatilia ngoma zangu za kipindi cha nyuma, sidhani kama unaweza kusema hii ngoma ya Hussein Machozi ilitakiwa ifungiwe, hii ilitakiwa ifungiwe kabisa. Hakuna kitu kama hicho. Mimi siku zote nafanya muziki kulingana na nilivyolelewa na malezi niliyoyapata kwa mama yangu, au sio? Ndio kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo huwezi ukakuta mistake, huwezi ukakuta matatizo nini, kwa sababu unajua muziki wangu unasikizwa na watu wakubwa, watu wazima, watoto, wamama, familia. Kwa hiyo siwezi nikafanya kitu cha ajabu. Mimi mtoto wa Kiislamu she, sio Muislamu wa kuonjaonja, Muislamu kabisa.
Oh yeah. So yani unajua kinachoendelea.
Ya, najua kinachoendelea na najua nini nafanya.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.